Lazima ujue udhaifu wako wewe kwanza, halafu ujue na udhaifu wa mwenzako ambaye ni koreliki, halafu pia ufahamu uzuri wako wewe, ufahamu pia na uzuri wa mwenzako, halafu sasa wote kwa pamoja mkubaliane kutembea kwenye, kila mtu atembee kwenye mazuri yake, ili mwisho wa siku muweze kuziongeza zile 40% za ufanisi ziweze kuongezeka hata kufikia aidha 85% au zaidi ya hapo, ili muweze kuyafurahia yale mahusiano yenu. Baada ya kuweza kutoa mchanganuo wa haiba hizo mbili, nitoe mchanganuo wa haiba zingine, haiba ile ya koreliki pamoja na haiba ya phlegmatic. Watu wenye haiba hizi mbili, labda mtu mwenye haiba ya phlegmatic akihusiana na mtu mwenye haiba ya koreliki, vipi uhusiano wao unakuwaje? Na hapa nataka ufahamu vizuri kwamba watu wengi wanaoingia kwenye haiba ya koreliki ni wanaume, na watu wengi wanaoingia